Yo, look at this beautiful girl over here. And of course hii ni green carpet kutoka hapa leo tuko Gwambina. You look so expensive.
Thank you much.
What's your name?
My name is Cloud.
Okay, natamani pia kujua kitu gani huwa unazingatia kwenye outfit zako? Yaani unapotoka bwana, mimi naangalia hichi na hichi ili nivae hivi.
Event na colors pia. Yes.
Hongera sana.
Thank you.
Labda pengine tunaweza tukaangalia pia na how much it cost.
I don't know.
Yeah, tunaweza kwenye nywele hapo pengine 5K.
25K.
Hamna hereni.
Yes.
Hupendi hereni?
No.
Why?
Yes, yes, spend it.
Sio vitu vyako.
Yes.
Okay, like that. What's hiyo hapo ina cost?
20K.
20K. Hapo chini?
Like 15K.
Wow, hongera sana. Leo mtu gani ambaye ulitamani kumuona na labda pengine umemuona au bado hujamuona?
Dulla Makabila sijamuona bado.
Lakini you were very excited, yaani unataka kumuona sana.
Yes.
Na mtu gani mwingine?
No one.
Leo ulikuja tu kwa ajili ya Dulla Makabila.
Yes.
Hujamuona. Maybe soon anakuja, you never know, labda utamuona, okay?
Yes.
Uko chuoni?
Yes.
Chuo gani?
Duse.
Duse. Unazungumzaje Duse?
Chuo tu
Ukisikia Duse, kitu gani kinakuja kichwani?
Kusoma sana.
So unasoma faculty gani?
Bachelor of Science with Education.
Bachelor of Science. Kumbe Duse kuna mambo ya science na mtuambii.
Ni education pia lakini we.
Lakini science ina maana mambo ya science.
Yes, na education.
Na art.
Ipo.
Inaitwa Bachelor of Art.
Bachelor of Art with Education. Bachelor of Science with Education. Yes.
Alikuwa natamani kujua kutoka kwako kwa sababu ni mwanafunzi hapa hamna mtu anatusikia sasa usha kusapa. Yaani hamna mtu anasikia sasa watu.
No. Yeah, no.
Really?
Sure.
Really?
Sure.
Unajua kuna marafiki zako wata comment kwenye page hapa wanakujua.
Comment here. They know me. Sijawahi.
Hongera sana.
Thank you.
Kitu gani huwa kinakuvutia unapokuwa mazingira ya Duse pa?
Discussion.
Ile kuwa mnakuwa wengi mna enjoy.
Yes.
Okay, that's good. Natamani sasa wewe si una mpenzi?
Yes.
Kwa sababu the way huwezi ukawa upo single automatic.
Yes.
Sasa sikia hapa mtu anasikia tunaweka mic pembeni.
G intellectual.
What?
G intellectual. Simtaji jina lake.
Why?
Ah.
Au ni mambo yenu ya siri siri?
Nimemtaja tu Jillian.
Okay, hongera sana.
Yeah, thank you.
And of course najua pia kama unatamani kumuona Dulla Makabila pengine anakuja. So keep waiting. Thank you, girl. Hey, look at this beautiful girl here. You look good.
Thank you.
Hongera sana.
Asante.
Where are you from?
I'm from Kigoma.
Kigoma, Kigoma. Eh bana, ndugu zangu kutoka Kigoma, najua kuna mtu kama DJ Promo ni kutokea kule Kigoma. Of course this time around atakuwa pia anasikia lazima au atakuwa anatazama hii clip. Eh bana, nimekutana na ndugu zangu kutoka Kigoma. Of course you looking good.
Thank you.
And I like it. Maybe kitu gani huwa unaangalia kwenye kuchukua outfit ambayo unatoka nayo?
Kikubwa nipendeze tu. Hivyo eh.
You don't care about the color, you don't care about the dressing, the design, wherever. Yani ukisha look good, it's okay.
If you fit, natoka.
Neno gani unaweza ukamwambia ex wako sasa hivi?
Kumwambia ex wangu apambane. Kikweli apambane.
Why? Yani it's like sasa hivi he's struggling. Oh, labda sasa hivi yuko in
I don't know, ila apambane. Life is so hard. Hicho ndio kitu cha kumwambia. Afocus kwenye maisha, aache vitu vingine.
Okay. Okay, maybe nilikuwa natamani pia uzungumze, unawajua wanaume wapole? Yaani kuna wanaume fulani hivyo wapole. Hebu wazungumzie hapa leo wanaume wapole.
Wanaume wapole ndio nawajua. Lakini ni watu fulani hivi ambao kidogo ukiwakasirisha huwa sio wapole tena. By looking ni wapole lakini sio wapole ndani.
Tabia zao
Huwa sio waongeaji. First of all, sio waongeaji.
Kitu gani hukipendi kutoka kwa wanaume wapole?
Yaani kuwa serious sipendi sana.
You don't like the
No, kwa sababu kuna namna nitahitaji tucheke pamoja lakini anakuwa yuko serious, kwa hiyo nitashindwa namna ya kumuingia. Hicho ndio kitu sipendi kabisa.
Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
Ajiheshimu tu na anipende.
Hata akiwa
Anaenda sawa. Ajiheshimu tu na anipende.
I like that. Okay, now let's rate this your outfit, okay? Maybe how much it costs hizo nywele?
15K.
15K. Let's do.
Let's count down. How about this?
10K.
10K trouser.
20K.
Tunaenda kwenye zinaitwaje hizo?
Slippers.
Slippers, how much?
10K.
Kwa hiyo ni kama utatupa shilingi ngapi kwa ujumla? Bana, natamani utuambie pia leo mtu gani ambaye ulitamani sana kumuona?
I'm here just because of Dulla Makabila and I'm still waiting for him.
Dulla Makabila. Okay.
Yeah.
Mtu mwingine ambaye pengine umemuona na roho yako ika
Mzee wa Bwax.
Wow, so it's your first time au labda pengine ushakutana naye?
Yeah, it's my first time.
How do you feel kukutana na Mzee Bwax?
Yani najisikia furaha, nimeenjoy for sure.
Hebu zungumza na vijana ambao leo hawakupata nafasi ya kuja hapa.
Neno la kuambia vijana wenzangu ni kwamba wajichanganye, wasipende kuwa watu wakukaa peke yao, kwa sababu maisha yanabadilika, huwezi jua. Kwa hiyo wajichanganye, leo tunafurahi pamoja, kuna siku tutashirikiana katika shida, kwa hiyo tushirikiane.
Yeah, thank you. Oya, mi sina la ziada, of course, look at this beautiful girl here. Oya, they're so amazing. Kwa hiyo kama na wewe ni mdada pengine ulipo, you can look at their outfit na uangalie jinsi ambavyo wamewaka na wewe ukadesigniwa kama hivyo. Bana, nyuma ya kamera inaitwa Code Breeze, hakikisha tu kwamba unaniona kwa namna fulani hivyo. Alafu pia yuko na wanaye wengi, wakina Joka Baddest na June wako hapo kwa ajili ya kumsupport. Bana, mimi sina la ziada, naitwa HK, most expensive and untouchable presenter in Tanzania. Nikihakikisha tu kwamba na kushushia hizi swaga kama hivyo. Yeah.